TBT.
Tituai. Kitambo sana mzee.
Sasa hivi siitwi hivyo. Naitwa Baba Suzi. Nimekuja kwako nina matatizo. Nahitaji za kunisaidia. Binti yangu hali yake sio nzuri hata kidogo. Na shida na dili lolote lile. Ninaweza kupata shilingi milioni 5. Naweza kumpeleka mwanangu kupata matibabu.
Tituai.
Niite Baba Suzi.
Huo ni upumbavu wako mwenyewe. Ulithamini mapenzi kuliko kazi. Umesahau kwamba wewe ni mtoto wa kiume. Ya kupaswa upambane. Ni kwa sababu muda mrefu sijafanya kazi na wewe. Nitajaribu kukufanyia mipango ya kazi.
Utaianza kazi yako jua litakapopoa, na ikishatimia lisaa la kuibadili siku, ndio wakati sahihi ambao watakuwa wamekumbatiwa na njozi. Umakini wako ndio silaha yako.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Heri ya kuzaliwa binti yangu. Usiku kama wa leo, wakati kama huu, nilimpoteza mama yangu, lakini pia Mwenyezi Mungu akaniletea kipenzi changu, binti yangu mrembo. Nakupenda sana Maria, wewe ndio binti yangu pekee. Mwenyezi Mungu akijalia, kesho asubuhi nitakuletea zawadi.
Lakini mkumbushe mama yako, zawadi hii sio ya kwake, ni ya kwako binti yangu. Upendo wangu juu yako. Asante. Kwenye nyumba yangu hakuna mtu yoyote alishawahi kuingia humo na akatoka salama. Una bahati sana kwa kuwa leo ni siku ya kuzaliwa ya binti yangu. Lakini pia kuna kitu nimekiona kwenye macho yako. Damu yako inachemka. Hata mimi nilikuwa hivyo. Niliacha jeshi ambalo nilikuwa nalipenda kwa sababu ya kuchemka kwa damu. Mwanamke tu alinilaghai na akaamua kuvunja tuzo zangu. Najua shida yako ni pesa. Nataka kufanya biashara na wewe. Biashara yangu ya kwanza, nataka uende kumuua tajiri aliyekutuma uje kuniua mimi. Kabla ya kufanya hivyo, unatakiwa kumwambia kwamba tayari umeshaniua. Kama atakupa pesa, endelea kufanya naye kazi. Lakini kama atakuwa mkaidi, muue, kisha njoo ufanye kazi na mimi.
Nikuamini vipi?
Kwanza nitakuacha uondoke salama. Kisha utakapofanikisha kumuua tajiri yako aliyekuagiza uje kuniua mimi, nitakupatia kiasi cha fedha mlichokubaliana. Baada ya hapo, tutakaa chini ili kuzungumza. Nitakupatia dili yenye thamani ya dola za Kimarekani 4,000.
Nitaenda peke yangu?
Hapana, utaenda na hicho kisu chako ulichokuja nacho.